Sasa ni kweli hilo jambo au hilo neno Kristo lilianzishwa na Mtume Paulo? Sasa Yesu hawezi kuwa Mkristo. Yesu, wakati mwingine unaulizwa aya gani Ukristo dini, alafu unashindwa kujieleza. Kwa sisi tuna thamani kubwa mbele za dini zingine zote, na neno Kristo, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu. Sasa huyu ndugu yangu anasema Paulo ndio mwanzilishi. Kwa hiyo unapouliza Ukristo, haya gani Ukristo dini, unauliza haya gani tabia za kikuhani. Duniani kuna dini kama 10,000, lakini dini 9,999 viongozi wao wote wako makaburini, akiwemo Muhammad. Yesu yuko hai, yuko mbinguni na dunia inamsubiri Yesu. Kwa hiyo sisi tuna faida kubwa kuliko dini nyingine yeyote. Kwa hiyo hoja ya kwamba imani imeanzishwa na Paulo ni hoja potofu. Sasa si kwamba Paulo alianzisha. Kama ameanzisha Paulo, inabidi nibatizwe kwa jina la Paulo. Sasa Mathayo hatupe ushahidi kwamba Paulo aliteswa akasulibiwa.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, nipo hapa na Mwalimu Chikawe. Huwa tunapata elimu mbalimbali kwa ajili ya msingi wa imani, tunasema foundation of faith, msingi wa imani na maadili yetu kama binadamu na jinsi gani tunaweza tukaishi. Na kwa sasa hivi kubwa ambalo tulilonalo ni kuhusiana na njia zetu za kutafuta ufalme wa mbinguni. Hapa tunahoji kuhusiana na dini. Tunajua kuna dini kubwa nyingi, lakini mbili kubwa kabisa za kwanza ni Ukristo na Uislamu. Leo tupo katika kuhoji Ukristo. Hasa yatakuwa ni majibu kwa mwalimu mhadhiri wa Kiislamu anaitwa Mathayo Mohamed. Yeye alitupa somo lake kuhusiana na Ukristo ulikotoka na kwamba hata Yesu Kristo mwenyewe hautambui Ukristo, kwamba ulitolewa na uliletwa na Mtume Paulo, ambaye alikuwa ametumwa na Warumi kuua Wakristo wale wa original wenyewe, tuseme yeye anawaita Waislamu kwa sababu walikuwa wanafuata misingi ya Kiislamu, alafu akaja kaleta Ukristo. Lakini tupo na Mwalimu Chikawe hapa, mwalimu wa dini ya Kikristo ambaye anaweza naye akajibu hoja vile vile na kutufundisha zaidi kuhusiana na hii njia ya kutafuta ufalme wa mbinguni ambayo inaitwa Ukristo. Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Tunamshukuru Mungu tumefika hapa na tupo kwa ajili ya kupata elimu kuhusiana na hayo mambo.
Asante. Awali ya yote nimshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kuweza kueleza kila ambacho tunakifahamu kwa undani kuhusiana na imani yetu ya Ukristo, tunaita Ukristo. Ni wasalimu katika jina la Yesu watazamaji wetu. Awali ya yote inabidi tupate maana ya maneno kama matatu kuhusiana na hilo. Kuna maneno matatu hapo, kuna Kristo, kuna Ukristo, kuna Mkristo. Haya maneno matatu lazima tuyafahamu kwanza, alafu ndio tuweze kutambua je, ni dini au sio dini. Kwenye kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari wa 10 kuna maneno pale yamezungumzwa, na kuna neno Masihi limetajwa kwenye zile aya. Sasa ningeomba kwanza tusome hii sura ya 2 aya ya 10 kitabu cha pili cha Samueli.
Kitabu cha Samuel. Tulia hapo tukisome hicho kitabu kwa ajili ya kuangalia hasa kwa ajili ya kujua hayo maneno ya mwanzo. Maneno matatu muhimu sana ambayo nasema Mwalimu Chikawe tuyajue kwanza kabla hatujaendelea mbali zaidi. Tujue kuhusiana na Kristo, tujue kuhusiana na Ukristo, alafu tumjue Mkristo kabla hatujaendelea kufika mbali sana. Ngoja nisome haya maneno ambayo ananipa mwalimu mwenyewe, Mwalimu Chikawe, ili tuweze kujua. Ni Samueli ngapi mstari wa ngapi?
Sura ya 2 mstari wa 10. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 2 mstari wa 10.
Okay. Mashindano na Bwana watapondwa kabisa.
Washindanao.
Washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Ndio washindanao na Bwana watapondwa kabisa.
Toka mbinguni yeye atawapigia radi.
Toka mbinguni yeye atawapigia radi.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia.
Bwana ataihukumu miisho ya dunia.
Naye atampa mfalme wake nguvu.
Naye atampa mfalme wake nguvu.
Na kuitukuza pembe ya masia wake.
Na kuitukuza pembe ya masia wake. Sasa hapa tutapata ufafanuzi wa hilo neno masia. Chini huku kwenye Biblia kuna ufafanuzi wa hilo neno masia.
Ndio. Katika maneno magumu.
Katika hapana, ufafanuzi uko hapa chini ya hii sura ya 2 mstari wa kwanza kwa chini hapa kuna maelezo Ambayo hapa nimeweka alama. Hebu na angalia kwanza kwenye alama.
Okay.
Kuna ufafanuzi kwenye
Neno hili Masia. Neno hili Masia kwa Kiebrania.
Neno hili Masiha au Masihi, Masiha au Masihi ni kwa Kiebrania.
Maana yake
Maana yake
ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu.
Ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu.
Kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii.
Mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme au kuhani au nabii. Ni Kiebrania. Waebrania wanaita Masihi. Huyu anayepakwa mafuta ili awe mfalme, kuhani au nabii, Waebrania wanamuita Masihi katika lugha ya Kiebrania. Endelea.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Okay.
Kwa hiyo kwa Kiswahili ni Masihi na ni kuhani, mfalme au nabii, ni Kiswahili. Waebrania wanaita Masihi, Wayunani wanaita Kristo. Kwa nini Wayunani? Biblia yetu ilitafsiriwa kwa lugha hizo, iliandikwa kwa lugha mbili katika vitabu vya Agano la Kale iliandikwa kwa Kiebrania, vitabu vya Agano Jipya viliandikwa kwa Kiyunani. Sasa Wayunani Masihi wanaita Kristo. Sasa hiyo hatua ya kwanza, kutambua neno Kristo maana yake. Kwa hiyo tunapotambua neno Kristo maana yake, sasa tukamtafute huyo Kristo mwenyewe. Kwa hapo naomba msikilizaji wangu, mtazamaji wangu atambue kwanza neno Kristo linamhusu nani katika imani yetu ya tunaita imani yetu ya Kikristo. Ninaposema mimi ni Mkristo nina maana gani? Au Ukristo tutapata kuelewa hapo. Sasa twende tukaangalie kitabu cha Yohana sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 22.
Sura ya 10 mstari wa 22, kitabu cha Yohana Mtakatifu, Injili. Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku.
Basi huko Yerusalemu ilikuwa sikukuu ya kutabaruku, Ni wakati wa baridi.
Ni wakati wa baridi. Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Sulemani.
Naye Yesu alikuwa akitembea hekaluni katika ukumbi wa Suleimani.
Basi Wayahudi walimzunguka wakamwambia,
Wayahudi walimzunguka wakamwambia,
hata lini utatuhangaisha nafsi zetu?
Hata lini utatuhangaisha nafsi zetu?
Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi.
Kama wewe ndiwe Kristo, utuambie waziwazi.
Yesu akawajibu, naliwaambia, lakini ninyi hamkusadiki.
Yesu akawajibu, Naliwaambia, lakini ninyi hamkusadiki.
Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Lakini ninyi hamsadiki.
Lakini ninyi hamsadiki.
Kwa sababu hamumo miongoni mwa kondoo wangu.
Kwa sababu hamumo miongoni mwa kondoo zangu.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu.
Kondoo wangu waisikia sauti yangu.
Nami nawajua nao wanifuata.
Nami nawajua nao wanifuata. Endelea.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe.
Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu.
Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Milele amina.
Sasa nimekuja kwenye maandiko haya ili kumtambua huyo Kristo ni nani. Wayahudi wamemzunguka alipokuwa hekaluni kwenye ukumbi wa Suleimani, wakamwambia, mbona unatusumbua, unatuhangaisha, utatuhangaisha mpaka lini? Kama ndiwe Kristo tuambie waziwazi. Tumepata maana ya neno Kristo katika Kiebrania na Kiyunani kwamba ni mpakwa mafuta ili awe kuhani, mfalme au nabii. Kwa hiyo wanapomwambia kwamba kama ndiwe Kristo tuambie waziwazi, maana yake wanataka kujua wewe ni nabii, wewe ni kuhani au wewe ni mfalme. Kama ni mfalme tuambie waziwazi, kama ni nabii tuambie waziwazi, kama ni kuhani tuambie waziwazi. Yesu anawaambia, nimewaambia lakini nyinyi hamsadiki. Kazi hizi ninazozifanya za Baba yangu ndizo zinazonishuhudia. Kwa hiyo zinamshuhudia kuwa nani? Zinamshuhudia kuwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa alipofanya kazi hii kama Kristo katika ulimwengu, hakufanya kazi peke yake. Kuna watu waliowatumia kuwafanya ile kazi. Alafu kuna watu waliompokea kwa kazi aliyoifanya. Sasa ni kweli hilo jambo au hilo neno Kristo Lilianzishwa na Mtume Paulo? Sasa twende tukamtambue Mkristo sasa. Tumeshatambua Kristo ni Yesu. Sasa Yesu hawezi kuwa Mkristo. Yesu akiwa Mkristo atakuwa mfuasi wa Kristo. Inabidi atafutwe Mkristo ili Yesu awe mfuasi wa huyo Kristo. Hasa sisi na wale wanafunzi ambao walianza nao kazi Yerusalemu ndio tunaitwa Wakristo, tukiwa na maana mali ya Kristo au watu wa Kristo. Na hapo ametuhakikishia, mimi wao wako na wajua na waita kwa majina yao na wananifuata, na hakuna yeyote atakayewapokonya katika mkono wangu. Kwa hakuna mtu atakayetuambia sasa tumwache Yesu ambaye tuna uhakika kabisa tuko salama kwenye mikono yake. Sasa kitabu cha Marko sura ya 9 anza mstari wa 39 mpaka anza 38 mpaka 41.
Yohana akamjibu akamwambia,
Yohana akamjibu akamwambia,
Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako,
Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako
ambaye hafuatani nasi,
ambaye hafuatani nasi.
Tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi.
Tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi. Huyu ni Yohana anamwambia Bwana Yesu, uko mtaani huko, maana aliwatuma kwenda huko mtaani. Tumekutana na mtu anatoa mapepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi. Yesu akamwambiaje?
Yesu akamsema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza mara kuninenea mabaya,
Ndio. Msimkataze kwa sababu hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu mara akaninenea mabaya,
kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu.
kwa sababu asiye kinyume chetu yu upande wetu. Yohana anaambiwa ukikutana na mtu anafanya huduma hiyo kwa jina la Yesu Kristo, huyo ni mwenzetu, na huyo mtu anayefanya hivyo hawezi kumnenea mabaya Yesu Kristo. Endelea.
Kwa kuwa atakayewanywesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia, hatakosa thawabu yake.
Kwa kuwa atakawenywesha nyinyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo, amini nawaambia hatakosa thawabu yake. Haya maneno yanatoka kinywani mwa Yesu, sio mwa Paulo. Na hapo ni Yerusalemu. Anasema na ndugu zangu Waislamu, anewaambia wawaone Wakristo watu waliopotea, kwa maana wafuasi wa Yesu wamepotea. Huyo sio Mungu, huyo ni adui wa Kristo. Anawaondolea hadhi ya kupata thawabu. Maana Mkristo akipewa maji na Muislamu, kikombe tu cha maji, anapata thawabu yule aliyempa Mkristo kikombe cha maji. Kwa hiyo hapa ndio tunaringa, tunatembea kifua mbele. Sisi tuna thamani kubwa kuliko mtu wa dini nyingine yoyote. Hakuna andiko lolote mahali popote panapoelezwa neno kama hili kwamba ukimhudumia mtu wa dini fulani una thawabu. Hakuna, isipokuwa Mkristo tu. Kwa hiyo hapa niliposema kwamba tunabidi tutambue maneno matatu: Kristo, Mkristo na Ukristo. Sasa Kristo tumetambua ni yule mpakwa mafuta ambaye tunamtambua sasa ni Yesu. Alafu Yesu anatuthibitishia sisi ni watu wake.
Manake tusiye tukawaruka baadhi ya watu ambao wanaenda polepole. Unaposema atakayewapa, atakayewasaidia, atakayewapa maji wa Kristo anapata thawabu, manake ni kutokana na hili neno tulilosoma hapa.
Ndio kabisa kwamba yeyote yule aliye nje ya Kristo Yesu atakapompa maji Mkristo, yani mwanafunzi wa Yesu, mfuasi wa Yesu, huyo atapata thawabu mbele za Mungu. Kwa hiyo neno Mkristo maana yake mtu wa Yesu. Ni neno Mkristo kwa sababu Yesu yeye ndiye Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haya maneno mawili inabidi wasikilizaji wetu, watazamaji wetu mtambue hilo kwamba na hata wewe uliye Mkristo, wakati mwingine unaulizwa haya gani Ukristo dini, alafu unashindwa kujieleza kwa sababu hujajitambua wewe ni nani mbele za Kristo na thamani yako mbele za dini zingine zote. Kwa hiyo sisi tuna thamani kubwa mbele za dini zingine zote, na neno Kristo alijaanza kule alikosema nani Mathayo, sijui Mathayo anajiita Ustazi Mathayo, anasema ni neno lilioanza kwa wapagani. Kwa tutaenda kuona ufafanuzi wake baadaye kwamba ile neno lipo Yerusalemu, lilianzia Yerusalemu, imani yetu imeanzia Yerusalemu na mwanzilishi ni Yesu. Sasa Mathayo atuonyeshe maandiko yanayosema imani imeanzishwa na Mathayo na Paulo. Hebu twende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii,
na tuweke kando kila mzigo mzito,
na tuweke kando kila mzigo mzito
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi,
na dhambi ile ituzingayo kwa upesi. Hapa maandiko yanatuelekeza tuishi maisha matakatifu. Tuna mashahidi wengi wanaotuangalia. Kwa tunaposema tumempokea Kristo, manake tumetakasika, tumetengwa mbali na dhambi. Sasa mashahidi hawa wanatutazama, ni kweli? Sasa Biblia inatuambia ni tumezingwa, tumezungukwa na mambo mabaya ambayo hayo inabidi tujitenge nayo. Tunajitenga namna gani? Tutawezaje kujitenga na uovu wa ulimwengu huu? Hebu endelea na maandiko.
Na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Tupige mbio kwa saburi, kwa kusubiri, kwa uvumilivu yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mashindano yaliyowekwa mbele yetu, mfano kama huu kwamba kuna mtu anaitwa Paulo, sijui ustazi, na nini Mathayo ustazi, anasema Paulo ndio alianzisha Ukristo, wakati Paulo sio Kristo. Paulo ni Mkristo, ni mfuasi wa Kristo, sio Kristo. Kristo ni Yesu. Paulo ni mfuasi wa Kristo Yesu. Tuendelee na maandiko.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu.
Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Sasa kama Paulo ndio mwanzilishi wa imani, lipatikane andiko kama hilo kwamba Paulo ndio mwanzilishi wa imani yetu. Lakini Biblia inatuambia hapa tunapotakiwa tuishi maisha matakatifu, anayetusaidia ni Yesu. Tumwangalie Yesu. Yeye ndio atatusaidia tuendelee kuishi maisha matakatifu kwenye ulimwengu huu mchafu. Hapo ameeleza kuna mambo makubwa yanayotuzinga hapo. Sasa tukimwangalia Yesu mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu,
ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu.
Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Maanake Yesu alianzisha imani yetu, ameanza imani kwa mateso, amepigiliwa misumari msalabani, damu iliyomwagika msalabani ndio inatupa sisi utakaso. Sasa Paulo ameanzisha hiyo. Kitabu cha kwanza cha Wakorinto sura ya kwanza, tutasoma mistari mingi kidogo kama mitano hivi, kuanzia mstari wa 13 mpaka 15, kwa mstari wa 10 mpaka 15. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 15.
Mstari wa 10 anasema, Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
ndio. Basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
kwamba nyote mnene mamoja,
kwamba nyote mnene mamoja,
wala pasiwe kwenu faraka,
wala pasiwe kwenu faraka,
bali muhitimu katika nia moja na shauri moja.
Bali muhitimu katika nia moja na shauri moja. Huyu Mtume Paulo anakuta kanisa la Korinto lina makundi manne ambayo sasa hivi tunaita madhehebu, ambayo atayataja hapo mbele. Lakini yeye hakuona tofauti ya madhehebu, kwamba kuwa na madhehebu zaidi ya moja haikuwa shida, isipokuwa tatizo ni kwa nini huyu aseme hivi, huyu aseme hivi. Sasa ndio anawaambia na wasi munie mamoja, mnene mamoja. Endelea.
Kwa maana ndugu zangu,
ndio. Kwa maana ndugu zangu,
nimearifiwa habari zenu na wale walio wa nyumbani mwa Kloe,
nimearifiwa habari zenu na wale walio nyumbani mwa Kloe,
ya kwamba iko fitina kwenu,
ya kwamba iko fitina kwenu.
Basi maana yangu ni hii,
Basi maana yangu ni hii,
ya kwamba kila mtu wa kwenu husema,
ya kwamba kila mtu wa kwenu husema,
mimi ni wa Paulo,
mimi ni wa Paulo. Kundi la kwanza. Kundi la kwanza wanasema wao ni wa Kristo lakini ni wa Paulo.
Na mimi ni wa Apolo.
Mimi wa Apolo. Kulikuwa wanaojiita wa Apolo. Hilo kundi la pili au dhehebu la pili. La kwanza wa Paulo, la pili wa Apolo.
Na mimi ni wa Kefa.
Mimi ni wa Kefa. Kundi la pili wanajiita mimi ni wa Kefa, mimi wa Petro.
Na mimi ni wa Kristo.
Na mimi ni wa Kristo. Kwa hiyo kukawa na makundi haya manne. Kuna wale wanasema mimi ni wa Kristo, yani mali ya Kristo, mimi mfuasi wa Kristo, na wengine wakajiita mimi wa Apolo, mimi wa Kefa, mimi wa Paulo. Sasa Paulo anakemea hilo neno. Endelea na mstari unaofuata.
Je, Kristo amegawanyika?
Paulo anawakemea wa Korinto. Je, Kristo amegawanyika?
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu, nyinyi mnaojiita wa Paulo. Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu. Sasa huyu ndugu yangu anasema Paulo ndio mwanzilishi wa imani, ilibidi Paulo aende msalabani, asulubiwe kwa ajili ya wale watu. Lakini Paulo anakemea hilo neno. Je, Paulo alisulubiwa kwa ajili yenu?
Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo?
Au je, mlibatizwa kwa jina la Paulo? Ili mimi niwe Mkristo, natakiwa nibatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Na ndivyo tunavyopata ile imani. Sasa si kwamba Paulo alianzisha. Kama ameanzisha Paulo, inabidi nibatizwe kwa jina la Paulo. Na kama alianzisha Paulo, basi Paulo inabidi aende msalabani. Sasa Mathayo hatupe ushahidi kwamba Paulo aliteswa akasulibiwa, ili imani hii iwe ya Paulo, na atupe ushahidi watu walibatizwa kwa jina la Paulo. Endelea hayo maandiko.
Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo.
Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu isipo Krispo na Gayo, maana katika huduma yake alibatiza watu wawili tu.
Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu.
Mtu asije akasema kwamba mlibatizwa kwa jina langu.
Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana.
Tena naliwabatiza watu wa nyumbani mwa Stefana.
Zaidi ya hao sijui kama nalimbatiza mtu yeyote mwingine.
Zaidi ya hayo sijui kama nalimbatiza mtu yeyote mwingine.
Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema.
Maana Kristo hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema. Kwa hiyo hoja ya kwamba imani imeanzishwa na Paulo ni hoja potofu yenye lengo la kuharibu imani ya watu wenye imani haba ambao hawajaelewa vizuri maandiko matakatifu. Maana imani zetu ziko za namna mbili. Kuna imani ya kuzaliwa, ya urithi. Ninazaliwa na baba na mama ni Wakristo, wananipeleka kanisani na ninawaamini hawezi wakanipotosha. Ninawaamini hawezi wakanidanganya. Kwa hiyo ninaenda kanisani kama baba na mama walivyonipeleka, lakini sifuatilii kwa undani imani hii ikoje au maandiko matakatifu yananiambia nini. Nasubiri kusikia na kufuata ninachosikia labda kwa baba na mama au kwa mchungaji wangu, kiongozi wangu wa kidini. Sasa wapo wenye udhaifu wa namna hiyo. Imani ya pili ni ya mtu anayeitafuta. Kwa mfano mimi naongea na wewe, imani nimeitafuta, imenichukua miaka 20 kuielewa imani ya Kristo. Nilizaliwa na baba Muislamu na mama Mkristo, na wakati nakuwa nikaona imani zinazofanana tu, hazitofautiani. Lakini nilipokuja Dar es Salaam tangu mwaka 1984 nikaanza kuona tofauti, kabidi nianze kufuatilia mpaka 2004, toka 84 mpaka 2004 nikajiridhisha kwamba imani sahihi, na mtu yeyote anataka kwenda mbinguni, na mtu yeyote anatakiwa aishi maisha matakatifu ni Yesu. Nje ya Yesu Kristo ni jehanamu. Na hiyo watu wanaenda jehanamu. Na hata kwa Wakristo ninatoa nafasi pia, natoa ujumbe huu. Usiitwe Mkristo kwa jina Mkristo. Hapana. Fuata maelekezo ambayo Yesu anayataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuata Biblia, Biblia sio kwa ajili ya wachungaji, mapadri, maaskofu, nani sijui, hapana. Biblia ni kwa ajili ya mtu aliyemwamini Yesu. Aisome Biblia, aielewe Biblia. Mchungaji anabaki kuwa kiongozi anayekusaidia namna gani utaisoma upate kuielewa ili uende mbinguni. Unaweza ukasema ni Mkristo, baadaye ukajikuta huko jehanamu. Lakini Biblia ilikuwepo ukashindwa kuifuatilia. Kwa hiyo ukiwa Mkristo unatakiwa ufuate yale ambayo Yesu aliagiza. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen, amen.
Sasa twende kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 11 ule mstari wa 26. Mstari huu umetumika sana kupotosha. Matendo 11 mstari ule wa 26 ambao huyo Mathayo na walimu wengine wa Kiislamu wametumia sana kwa ajili ya upotoshaji. Alafu eti wao watufundishe sisi Biblia.
Mstari wa 26, Matendo ya Mitume, kitabu Biblia, okay?
Ndio.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Sasa hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Hebu kwanza tuanzie juu tumuone huyo ni nani aliyekuja kumuona akamleta Antiokia. Usiende mbali sana. Hiyo si 26.
Okay.
Anzia 20.
Okay, 20, mstari wa 20 anasema, sura ya 11.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi Wa Kiyunani.
Ndio. Na baadhi hao walikuwa Kipro na Kirene. Walipofika Antiokia wakaongea na Wayahudi wa Kiyunani. Amesema Wayahudi wa Kiyunani au na Wayunani?
Wayahudi wa Kiyunani.
Ya, Wayahudi wa Kiyunani maana yake nini? Myunani ni asili yake sio Myahudi. Lakini ili awe Myahudi alitakiwa atairiwe. Kulikuwa na dini ya Kiyahudi kwa Wayahudi wanaoongozwa na Torati. Sasa mtu aliyekuwa anatamani kumfuata Mungu aliyeumba mbingu na nchi katika Israeli alifuata sheria za Torati, anatairiwa. Akisha atairiwa anaitwa Myahudi lakini wa Kiyunani. Myahudi wa taifa jingine au Myahudi muongofu, utakuta hilo jina. Kwa hiyo kule Antiokia wakawakuta hao. Hao ni wanafunzi wa Yesu, wametoka Yerusalemu, wameenda Antiokia huko na miji mingine ambayo imetajwa pale, wakawakuta hao Wayahudi na Wayahudi wale wa Kiyunani
wakihubiri habari njema za Bwana Yesu.
Wakihubiri habari njema za Bwana Yesu.
Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao.
Mkono wa Bwana ukawa pamoja naye. Bwana gani? Ni Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja naye. Mathayo anasema Yesu hawajui hao. Sasa kama hawajui
Antiokia ni Ugiriki.
Ndio Antiokia Ugiriki, lakini mkono wa Bwana ulikuwa pamoja nao kwa sababu Yesu wetu, tutaona maandiko hapa, anasema anakuwepo kila mahali wanapokusanyika wawili watatu, yeye yupo. Ugiriki yupo. Hapa tunapozungumza mimi na wewe, tunazungumza kwa jina la Yesu, yupo.
Watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana.
Watu wengi wakaamini wakamwelekea Bwana, hawakumwelekea Paulo. Hao wakaamini wakamwelekea Bwana, na Bwana anayetajwa hapo ni Yesu. Amejitambulisha katika Yohana 13:13, anasema ninyi mwaninena mwalimu na Bwana, mwanena vyema, ndivyo nilivyo. Kwa hiyo wakamwelekea Bwana. Walipomwelekea Bwana walisikia mafundisho kutoka kwa wale waliotoka katika ile miji ambayo imetajwa hapo. Tuendelee.
Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu.
Habari za hao watu zikafika katika kanisa lililokuwako Yerusalemu. Sasa yule nilikuwa namsikia anasema Yesu hajawahi kuingia kanisani. Sasa hapa unaposema kanisa lililoko Yerusalemu, walisikia kanisa lililoko Yerusalemu haina maana jengo. Jengo halina masikio. Ina maana wanafunzi wa Yesu waliompokea Yesu walioko Yerusalemu wakasikia matendo makuu ya Bwana yaliyofanyika huko Antiokia.
Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia.
Wakamtuma Barnaba, kanisa la Yerusalemu wakamtuma Barnaba aende Antiokia. Kwa hiyo kama imani inaanza Antiokia, sio Paulo. Imani inaanza Antiokia, inaimarishwa na Barnaba. Kwa nini wanasema ni Paulo? Na ni kanisa. Kwa hiyo huyo Barnaba anakuwa mtume ambaye ametumwa na kanisa kwenda kuanzisha huduma Antiokia, sio Paulo. Tuendelee.
Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi.
Na alipokwisha kufika Antiokia akaiona neema ya Mungu. Neema ya Mungu akafurahi. Neema ya Mungu aliyoona ni nini? Amekuta watu wamemwamini Bwana, watu wamemwelekea Bwana. Paulo hajaja bado. Barnaba tena watu hao waliomwamini Bwana, kata Barnaba hajafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo alipofika akaona mapokeo, yani watu wamempokea Kristo, akafurahi sana. Tupe habari.
Akafurahi sana, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo.
Akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, sio kiunafiki. Waambatane na Mungu wetu Yesu Kristo katika moyo na uaminifu.
Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani.
Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Barnaba alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na ni mwenye imani. Sio Paulo huyo, huyo ni Barnaba.
Sawa. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
Kisha akatoka akaenda Tarso.
Kisha akatoka Barnaba. Alivyoona watu wengi wako upande wa Bwana, wamemkubali Yesu Kristo na mkono wa Kristo uko juu yao, akatoka akaenda Tarso
kumtafuta Sauli.
Akaenda kumtafuta Sauli. Ameliacha kanisa Antiokia, akatoka Antiokia. Alipotoka Antiokia Barnaba ameacha kanisa tayari, watu wamemwamini Yesu, Paulo hajaja. Sasa ndio anaondoka anaenda Tarso. Alikuwa anaenda Tarso kufanya nini? Tupa habari.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja.
Na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Sasa huyu anayesema Yesu hajawahi kuingia kanisani. Sasa hapa tunaambiwa huyu Barnaba huyu ndio aliacha kanisa hapo, yani aliacha kanisa lipo, akaenda Tarso akamtafuta Sauli. Alipofika Sauli anakuta Wakristo wapo, kanisa lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu Paulo sio mwanzilishi. Kama ni uanzilishi, akidai uanzilishi aseme ni Barnaba, sio Paulo. Na hiyo haina maana kwamba yeye ni mwanzilishi hapo, kwa sababu watu wametoka Yerusalemu, kanisa limeanzia Yerusalemu. Kanisa la Yerusalemu ndio limemtuma Barnaba aende Antiokia. Ndani ya mwaka mmoja akakaa hapo katika kanisa akifundisha.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kabla ya wanafunzi hawakuwepo watu wanaitwa Wakristo. Ni mfano wa kusema kwamba waliokuja Waarabu waliokuja huko kutoka Arabuni kuja kuanzisha, kuja kuleta imani ya Uislamu, walikuja Dar es Salaam, hawakukuta Waislamu. Walipowafundisha wale waliopokea ile imani kwa mara ya kwanza wakaitwa Waislamu. Je, ndio tuseme Uislamu ulianzishwa Dar es Salaam? Jibu hapana. Uislamu haujaanzishwa Dar es Salaam, lakini umeanzishwa mahali huko tunaambiwa Saudi Arabia ndio Uislamu umeanzishwa huko. Wakaja wamishonari wa Kiislamu wakaleta ile habari kwa watu ambao hawaujui Uislamu. Walipopokea wakaitwa Waislamu kwa mara ya kwanza. Ndivyo ilivyotokea Antiokia. Watu wametoka Yerusalemu wameenda Antiokia, wakawahubiri habari za Yesu, wakampokea Yesu kwa mara ya kwanza. Ndipo wanapopatikana watu wanaoitwa wa Yesu, yani wa Kristo.
Kwa ufafanuzi hapo mwalimu, manake kwa mara ya kwanza watu kuitwa Wakristo ilianzia Antiokia.
Sio ilianzia Antiokia. Tumesoma katika Marko 9:41. Asema atakayewanyosha nyinyi kikombe cha maji hata kosa sababu, kwa sababu ninyi ni watu wa Kristo. Kwa kuanzishwa, ilianzishwa Yerusalemu, sio Antiokia. Lakini Antiokia Wakristo hawakuwepo. Walipoenda wanafunzi wakafundishwa, wakampata wakamkubali Yesu, ndipo wanapoitwa wa Kristo kwa mara ya kwanza, wakifundishwa na Barnaba. Paulo alikuta wanafunzi tayari wapo wa Yesu, ndio mwanzilishi Barnaba.
Na walikuwa hawaitwi Wakristo.
Wakati walikuwa wanaitwa wanafunzi. Wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu, kabla ya Barnaba kufika. Lakini baada ya kuja na Paulo wakakaa mwaka mmoja, hawa wanafunzi wa Yesu hawa wakaitwa Wakristo kama walivyoitwa Yerusalemu. Maana walioitwa Yerusalemu ni wanafunzi wa Yesu pia. Na mimi ni mwanafunzi wa Yesu, naitwa Mkristo, ikiwa na maana kwamba mimi ni mali ya Kristo. Sasa huwa wanatumia ufafanuzi wa hiyo aya. Hii Biblia wenyewe wanaita imprimato. Hakuna Biblia imprimato. Imprimato ni alama ya askofu anayoitumia kwenye kitabu kilichopelekwa kwake kuhakikiwa, alafu akakikubali kwamba kichapwe, ndio anaweka alama inaitwa imprimato, maana yake ichapwe au kichapwe kile kitabu. Kwa hiyo ukienda cathedral ukasema nataka Biblia imprimato, watakushangaa, watakuangalia, watakuuliza Biblia imprimato ni Biblia gani hiyo?
Wanaposema Biblia imprimatur wanakuwa wanamaanisha nini? Kwamba inafaa, haifai, au yani hilo neno wao wanavyolitumia ni connotation yake ni nini?
Wao wanakusudia kutofautisha kati ya Biblia hii inayopigwa chapa na kanisa Katoliki, na hapa kuna muhuri wa askofu, ambaye hiyo muhuri wa askofu ndio unaoitwa imprimato. Huyo anatoa ruksa ichapwe au kichapwe kitabu. Na hiki kitabu kiliandikwa huko Iringa, jimbo la Iringa ndio kiliandikwa mwaka 1967 kwa nchi ya Tanzania.
Ngoja hapo hapo. Ina maana hayo tuliyosoma hapo nikiyatafuta kwenye Biblia nyingine sitayapata, au inamaanisha nini?
Sura hii ulioisoma ipo kwenye Biblia zote, sura ya 11:26 ipo kwenye Biblia yote, lakini kuna maelezo yanatoa ufafanuzi ambao haupatikani kwenye Biblia zingine. Inapatikana kwenye Biblia hii yenye vitabu 72. Sasa kuna ufafanuzi upo kwenye aya hiyo ya 26, hebu isome. Sasa wao wana kawaida ya kusoma sentensi na kuikata ili Kujitosheleza yule upotoshaji wao wanaohitaji.
Ufafanuzi
Huko 11:26 ufafanuzi hapa tunapata ufafanuzi wa hilo neno wa Kristo lilivyotumika kule Antiokia.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Simama hapo. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hiyo sentensi Mathayo hatoisoma na mhadhiri mwingine yote, sijui Sule, sijui nani nani nini Mazinge nani wengine hawataisoma hiyo sentensi. Wakristo maana yake wafuasi wa Yesu Kristo. Ehe.
Hilo ni jina la kupanga walilotumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wanafunzi wa Yesu.
Hilo ni jina la kupanga, ndio wanaanzia hapo. Hilo jina la kupanga walioliita wapagani wa Antiokia kwa kuwaita wanafunzi wa Yesu. Kwa nini linaitwa la kupangwa? Endelea.
Wapagani hao walilifahamu neno Kristo kama jina la ukoo tu na si jina la cheo kwa asili yake, yaani mti wa mafuta au Masia.
Unaona, wapagani hawa hawakulijua jina Kristo maana yake ni nini. Walidhani hili jina Kristo lilijua kama ni jina la cheo tu, lakini hawakujua kwamba Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, awe kuhani au mfalme au nabii. Hawakujua wapagani. Sasa wakawa wanaita wale wa Kristo wakijitofautisha na wao. Kwa watu walipokuwa nauliza hawa ni wakina nani? Hawa ni Wakristo, maana yake hawa ni wanabii, hawa wakuhani, hawa ni wa mfalme. Nani? Yesu Kristo. Kwa hiyo wapagani hawakukosea. Endelea.
Kama vile walivyokuwa manabii wa Agano la Kale,
Kama vile walivyokuwa manabii wa Agano la Kale,
vivyo hivyo wale wa Agano Jipya wana karama ya pekee.
vivyo vivyo wale wa Agano Jipya wana karama ya pekee.
Wananena katika jina la Mungu wakivuviwa na Roho wake.
Wananena katika jina la Mungu akivuviwa na Roho wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa tulikuwa naweka ufafanuzi wa hii 11:26 ambao wanatumia akina Mathayo na wengineo kupotosha hata wale wenye imani haba katika imani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa tumeshaongea mambo mawili, Mkristo na Kristo. Hasa Ukristo ni tabia. Ukristo ni tabia za kikuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tunapompokea Kristo tunatakiwa tuwe na tabia zile zile alizonazo Kristo. Kwa hiyo tukiwa na tabia za Kristo, huo ndio unaitwa Ukristo. Hebu tuangalie kwanza waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 2 aya 21.
Kwa sababu ndio walioitiwa.
Kwa sababu ndio walioitiwa. Sasa ili kupata raha kidogo, tuanze pale kwanza, tuanze hapo 20. Tuanze 20.
Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi?
Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi?
Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
Lakini kustahimili kupata mateso mtendapo wema na kupata mateso, huu
Huu ndio wema hasa mbele za Mungu.
ndio wema mbele za Mungu. Tusiteswe kwa uovu, tuteswe na kupata matatizo kwa wema. Huo ndio wema mbele za Mungu.
Kwa sababu ndio mlioitiwa, maana
Kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana
Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake.
asante. Kristo aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuate nyayo zake. Kwa hiyo tunapofuata nyayo za Yesu ndicho kinachoitwa Ukristo. Kuna changamoto mbalimbali Yesu alituanzishia, alitukanwa, alipigwa, alinyanyasika, na kuna mahali akasema kama wamefanya hivi kwa mti mbichi, mti mkavu itakuwaje? Kwa hiyo tunapovumilia mateso kwa ajili ya wema, kama Kristo alivyovumilia mateso kwa ajili ya wema, huyo ndio wema haswa wa Mungu. Kwa hizo tabia alizonazo Yesu ndio zinazoitwa Ukristo. Hizo ni tabia za kikuhani, tabia za kifalme, tabia za kinabii. Kwa hiyo Wakristo wanazo hizo tabia. Kwa hiyo unapouliza Ukristo haya gani Ukristo dini, unauliza haya gani tabia za kikuhani, tabia za kinabii, tabia za kifalme ni dini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho unachouliza.
Lakini labda tunaweza tukawa tunapataga tu ugumu hapo. Dini labda kwa kifupi, si wamesema dini maana yake ni njia.
Asante.
Nilikuwa namalizia hapo, alafu tuende kwenye maana ya neno dini. Alafu tutakuwa na maana ya neno haki.
Sawa sawa. Sawa sawa sawa.
Sasa twende tumalize kwanza hili katika Galatia 3:26 mpaka 29. Niwaambie Wakristo na Waislamu waone namna ambavyo sisi tulivyo na nafasi nzuri mbele za Mungu.
Wagalatia sura ya
3 mstari wa 26, anzia 26 mpaka mwisho.
mstari wa 26, Galatia sura ya 3 inasema, lakini kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria.
Ndio. Lakini kabla ya kuja ile imani, sasa tunakuja kwenye lile neno dini lile. Dini lina maana mbili, tutalieleza baadaye. Kwa hiyo hapo unaweza ukasema lakini kabla ya kuja ile dini.
Okay. Tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa.
Kwa tumewekwa chini ya, tumefungwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani, ije ile dini tuliyofunuliwa.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe kwa imani.
Ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Ili tuhesabiwe haki, tuhesabiwe haki kwa imani.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Lakini iwapo imani imekuja, hatuko chini ya kiongozi. Hapa na maana hii, Torati ilituongoza sisi tumfikie Kristo. Mfano, sijui ndugu yangu ni umesema mwenyeji wa Iringa na unaitwa Mwidini.
Mwidini.
Sasa mimi nataka kwenda kwa Mwidini, sikujui kwa Mwidini. Mtu mwingine ananiambia nyumbani kwa Mwidini mimi nakujua, twende nikupeleke. Yuko wapi? Anasema anakaa Iringa. Sasa tunaondoka mimi na huyu mtu, tunafika Morogoro, tunakutana na Mwidini. Huyu anayenisindikiza kunipeleka kwa Mwidini amemaliza kazi.
Ndio.
Hakuna sababu tena ya yeye kuongozana naye mpaka kwa Mwidini. Mimi shida yangu nimpate Mwidini. Mwidini yuko Iringa, lakini Morogoro nakutana na Mwidini mwenyewe. Alafu Mwidini ndio huyu hapa. Kwa hiyo ukishamaliza kazi ameishia Morogoro. Hasa Torati ilituleta kwa Kristo Yesu. Tulipomumpata Kristo, Torati haina kazi tena. Ndio maana hapo imesema tutahesabiwa haki kwa imani, sio kwa sheria. Zile ambazo Torati ilikuwa inasema fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Sheria ilishatutambulisha ubaya, tayari tunataka tumeshaipata imani. Kwa hiyo kazi ya Torati ilikuwa ile. Sasa endelea na maandiko, tumeingia kwenye mada nyingine hapo, lakini ni nzuri zaidi kwa ufafanuzi.
Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani.
Ndio.
Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi.
Ndio.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu.
Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Sisi ni wana wa Mungu leo. Sasa huyo Mathayo na wenzake sasa Mungu hakuzaa. Yaani wanataka Mungu aitwe mkwe, Mungu aitwe shemeji, Mungu afanye tendo la ndoa. Basi yule sio Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tupe habari.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmekuwa Kristo, mmemvaa Kristo.
Kwa kuwa ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Hapa hapana Myahudi wala Myunani.
Hapa hapana Myahudi wala Myunani. Myunani anawakilisha mataifa mengine kama mimi Mtanzania leo. Unapoona kwenye Bible Myunani anawakilisha mataifa mengine. Sisi tulitengwa na Israeli. Kwa hiyo katika Kristo tumehesabiwa haki pamoja na Wayahudi, pamoja na Wayunani, yani mataifa mengine. Tupe habari.
Hapana mtumwa wala huru.
Hakuna mtumwa wala huru.
Hakuna mtu mume wala mtu mke.
Hakuna mtu mume wala mtu mke.
Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Maana nyinyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Ndio maana mimi na mke wangu tunaingia kanisani pamoja. Hatuna tofauti katika ile imani tumepewa, wote tumepewa imani ya namna moja. Mke wangu na mimi tunaingia kanisani, tunakaa kwenye benchi moja. Kama ni viti kushoto au kulia kwangu atakaa mke wangu. Tofauti na imani zingine zinatofautiana, hapo imani tunatofautiana.
Yes.
Yaani kwa mfano Uislamu. Uislamu katika mafundisho yao mengi sana, anayekwenda jehanamu sana sana ni mwanamke, na hatakiwi kukaribiana na mwanaume. Wao mawazo yao wamejaza ngono kwenye mioyo yao. Ndio maana hata msikitini hakuna spika kwenye eneo la wanawake. Imamu akisikia Ame, anachanganyikiwa, ibada haiendi. Anatakiwa asikie bezi tu ame. Kule akisikia ame ya mwanamke, imamu anachanganyikiwa. Tumalizie maandiko yetu.
Okay. Hapana mtu mume wala mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Yes.
Na kama ninyi ni wa Kristo,
Na kama ninyi ni wa Kristo,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu,
basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu
na warithi sawasawa na ahadi.
na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hiyo sisi tunaitwa wa Kristo. Dini yetu sisi ni Kristo, yani Yesu. Sisi ni mali ya Yesu. Sasa kama sisi ni wa Kristo, basi tumekuwa wana wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa tumwache Yesu, tumpe, twende kwa nani? Na Yesu yuko mbinguni, yuko hai hata leo. Nataka nikwambie ndugu yangu mwidini, duniani kuna dini kama 10,000 zinazojulikana zenye majina na wafuasi wake. Lakini dini 9999 viongozi wao wote wako makaburini, akiwemo Muhammad yuko kaburini, isipokuwa dini moja tu ya Kristo Yesu. Yesu yuko hai, yuko mbinguni na dunia inamsubiri Yesu. Kwa hiyo sisi tuna faida kubwa kuliko dini nyingine yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwenye, kama muda unaniruhusu, kwenye hebu tusome kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4 ule mpaka wa 6.
Mhubiri sura ya 9 mstari wa 4 inasema, kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai.
Kwa kuwa liko tumaini kwa yule aliyeambatana na wote walio hai. Ndio maana hapa nikatangulia kusema dini zote 9999 viongozi wao wote wako makaburini huko, na Muhammad yuko kaburini. Hawawezi kuwa na tumaini na huyo. Walio na matumaini ni wale wanaoambatana na wote walio hai. Hao ndio wana matumaini.
Maana ni afadhali mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa.
Afadhali ya mbwa aliyo hai kuliko simba aliyekufa.
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena.
lakini wafu hawajui neno lolote wala hawana ijara tena. Muhammad hajui lolote, hana ijara tena. Musa hajui lolote, hana ijara tena. Daudi, Suleimani, Adamu, wote walioko makaburini huko hawana ijara tena. Lakini hawa tunaowataja akina Musa, akina nani, walitumwa na Yesu. Alafu Yesu mwenyewe akaja kukamilisha unabii, na ndio sasa yeye yuko hai. Baada ya hapo hakuna nabii mwingine aliyetumwa na Mungu, hayupo.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa,
Kumbukumbu lao limesahauliwa,
mapenzi yao na machukio yao na husda yao imepotea yote pamoja,
mapenzi yao, machukizo yao na usuda zao vimepotea vyote pamoja.
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua.
Wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Kwa hiyo sisi tunatembea kifua mbele kwa sababu Kristo Yesu yuko hai. Na Waislamu wanasema atarudi. Na wamedanganywa na mtu mmoja, wametuambia habari za mtu anaitwa Isa. Wamedanganywa huyo ndiyo Yesu. Akija atakuja kuvunja misalaba, atakuja auwe nguruwe, atakuja aowe. Lakini wakati mwingine tunaambia sawa, kwa sababu siku ya kiyama vyote vitafumuliwa, misalaba hiyo makaburini vitafumuliwa, nguruwe hawatakuwepo. Kwa hiyo kama wanatuambia Isa huyo ndio Yesu, na anapokuja akija atakachokifanya ni kuvunja misalaba, kuua nguruwe, kutawala kwa haki na kuondosha kodi, na atawatawala kwa haki Waislamu. Ndivyo wanavyosema. Basi na sisi tunaamini Yesu ndio anayetoa hukumu, na siku ya hukumu vitu vyote vitasambaratishwa vyote, hata hayo makaburi yote yataondoka, hakuna kitakachokuwako. Halafu Yesu ndio ataanza kutoa hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna ujasiri huo na Yesu Kristo. Na mtu yoyote, mwanadamu yoyote, awe Muislamu wa cheo chochote, akitaka kupata amani ya Mungu aliye hai, amwamini Yesu. Asipomwamini Yesu, tutaona baadaye Uislamu ukoje, mwisho wao wako ukoje. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Katika hili sasa, katika kuzungumzia Kristo, Mkristo na Ukristo, naishia hapa.